Mara baada ya kukata utepe katika ufunguzi wa maghala ya kuhifadhia mbolea yanayomilikiwa na kampuni ya mbolea ya Yara, ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa usambazaji wa mbolea kwa vyama vya msingi mkoani Tabora, Dr. Mwanjelwa akasisitiza adhma ya serikali ya awamu ya tano katika kumkomboa mkulima.
Manake mimi shida yangu mkulima yule afaidike, apate kwa wakati mbolea na kwa bei ambayo ataimudu. Hilo ndio kubwa la msingi serikali ya wanyonge tunataka, hasa kwa wakulima, na vile vile kuhakikisha kwamba mnawauzia vyama vya msingi vya ushirika na wala sio mtu mmoja mmoja binafsi.
Hapa mimi hiyo bei iliyotamkwa hapa ikienda ikabadilika kule mbele, mtakamata kila mtu. Mtakamata, kama ni chama cha msingi nakikamata chote. Kama ni mtu amebadilikia kombe la hata wa serikali nakamata. Kwa maana naumwa na kichwa, nafika mahali kila saa roho iko juu namna, roho iko juu namna. Naogopa, nasema Mungu, hii kazi na kazi hii mheshimiwa naitaka. Hii kazi ya ukoo wa mkoa naitaka.
Kampuni ya Yara ambayo ni miongoni mwa makampuni yaliyopewa dhamana na serikali ya kusambaza mbolea ya mazao mbalimbali nchini, imekuwa ikisafirisha mbolea tani kadhaa kupitia usafiri wa shirika la reli TRC. Lengo ni kuhakikisha inapunguza gharama ya usafirishaji ili kumpatia unafuu mkulima wakati anapoinunua mbolea hiyo.
Usambazaji wa mbolea ili kuwafikia wakulima wengi unapitia katika maghala yetu yaliyoko Mbeya, Iringa, Njombe na sasa leo hapa Tabora.
Aidha, katika kipindi kilichopita kwa misimu kadhaa ya kilimo, wakulima wamekuwa wakikumbwa na tatizo la kucheleweshewa pembejeo, hasa mbolea imekuwa ikiletwa wakati ambao haihitajiki tena kwa msimu husika, na hivyo kusababisha wakulima kushindwa kufikia malengo waliojiwekea. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.